Ndiyo, yaonekana nimechoka kidogo. Ni kweli nimechoka. Ndo nimeingia kwenye nyumba saa hizi. Ndo nimeingia kwenye nyumba saa hizi nikiwa nimetokea kituo cha polisi hapa Ngong jijini Nairobi. Nilikuwa nimeitwa hapo kwa sababu ya malalamiko yaliyopelekwa hapo na PASTOR NG'ANG'A akinishtaki kwamba ninaongea kuhusu yeye kwenye mitandao ya kijamii. Cha msingi niseme ya kwamba nimerekodi statement, lakini hiyo nilirekodi juzi. Hiyo juzi nilikuwa nimepigiwa simu na afisa wa DCI hapa Kenya ambaye alinitaka nifike kituo cha polisi na nikafanya hivyo mara moja. Nimshukuru mkuu wa kituo cha polisi kwa kuona ni vyema wanipigie simu na waniite kwamba wananihitaji kwenye kituo cha polisi na nikafika. Wangeweza wakafanya vinginevyo na hawakufanya hivyo. Nikisema wangeweza kufanya vinginevyo, wangeweza kuja waniarrest, wanitupe kwenye gari ya Land Rover, lakini hawakufanya hivyo. Waliniita na nikaenda mwenyewe. Kwa hiyo namshukuru huyo mtumishi wa Mungu anayefanya kazi ya polisi kwa kuona ni vyema aniite na nikaenda. Nilipofika kulikuwa na maswali ambayo ni kuhusu video ambazo zimekuwa zikitapakaa kwenye mitandao ya kijamii. Video nyingi ambazo nimeonyeshwa pale kwenye kituo cha polisi sio zile ambazo nimeposti, ni zile ambazo watu wana download alafu wanakata kasehemu kale wanakopenda, alafu wanaweka picha ya Ng'ang'a na mimi nikiongea. Lakini maneno yanayoongewa kwenye video hiyo kweli ni yangu na nimekubali niliyaongea. Nilipoulizwa sababu za kuongea maneno hayo, nilisema nilikuwa najibu video za PASTOR NG'ANG'A ambazo ni nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Na ninapoiona video ya PASTOR NG'ANG'A ninajibu, ninaikosoa kama inastahili kukosolewa na ninaitafutia maandiko. Ndivyo ambavyo nimekuwa nikifanya. Kwa hiyo statement yangu inasema hivyo. Baada ya statement sikuwekwa ndani, na pia maofisa wa polisi walikuwa very friendly, kwa hiyo hawakuniharass kwa namna yeyote. Waliuliza kile walitaka kujua na mimi nikawajulisha. Hivi unavyoniona nimevaa hii reflector ya kuendeshea pikipiki, ni kweli nilienda kituo cha polisi nikiwa naendesha pikipiki. Jioni hapa Ngong kunakuwa na jamu. Kwa hiyo nilivyopigiwa simu kwamba ninaitwa, niliona ni rahisi kuendesha pikipiki na nifike pale. Gari ilikuwepo lakini haikuwa na petroli. Kwa hiyo kama ni kuweka petroli ingebidi niende petrol station na pikipiki ninunue petroli nije niweke kwenye gari ndio niweze kwenda na gari pale. Na pia inawezekana hizo senti za kuweka gari petroli pengine kwa leo zilikuwa zimenunulia ugali. Kwa hiyo ile petroli iliyokuwa kwenye pikipiki imenifikisha, nikakwepa jamu, nikafika na nikarudi. Cha msingi, Aliyeniita leo, leo hatukuwa na mahojiano. Leo aliyeniita ni mkuu wa kitengo cha CID. Ilikuwa inajulikana CID lakini siku hizi ni DCI. Ndio hiyo hiyo. Aliyeniita leo ni huyo, na maswali aliyokuwa anataka anasema, kwa nini watumishi wa Mungu mnashindwa kutatua matatizo yenu na mnatuletea sisi watu ambao tunachunguza wahalifu ambao ni wengi, alafu mnatuongezea mzigo wa kuchunguza maneno yenu mnayojibizana kwenye mtandao. Wewe una ugomvi gani na Apostle Ng'ang'a? Nikasema sina ugomvi, na ni kweli hatuna ugomvi, simdai, hanidai pesa, hatujawahi kugombana. Malumbano yetu tu yalianzia, na hii nilieleza pale, malumbano yetu yalianzia wakati mawaziri walipofutwa kazi Kenya baada ya Gen Z kuandamana. Kuna mawaziri waliofutwa kazi, yani baraza lote la mawaziri lilivunjwa, na mtumishi mwenzangu Ng'ang'a akawa anasherekea, anasema wamekwenda wote, cha waende kabisa. Nikamwambia ni mapema sana kusherekea, inawezekana waliopelekwa nyumbani wakarudishwa kazini wakati baraza jipya la mawaziri litakapoundwa. Na nikamwambia Ng'ang'a, nina mamlaka ya kukuonya kama Mkristo mwenzangu, hiyo ni moja. Biblia inasema Mkristo mwenzako akikosea muonye, akikusikiliza umempata ndugu, asipokusikiliza basi akae kwako kama mtoza ushuru. Baada ya Ng'ang'a kupokea maonyo yale niliyompa, yeye alijibu kwa video nyingine kwamba Munishi, wewe sio rika yangu, hatuja tairi mwaka mmoja, hauna pesa kama mimi, hauna gari kama yangu, na hata kwa ngumi huniwezi. Sasa nikaona mwenzangu ameyafikisha kwenye ngumi. Kwa hiyo hata wakati huo nilipojaribu kumpigia simu, japo yeye ana namba yangu na mimi nina namba yake, nilipojaribu kumpigia simu baada ya maneno yale makali, kwenye simu yangu aliongeza maneno mengine makali zaidi. Kwa hiyo ikawa sasa mawasiliano yetu na yeye yakakatika hapo, kwa sababu sikutaka matusi tena yaendelee zaidi. Kwa hiyo maofisa wa polisi wakiongozwa na huyo mkuu wa DCI alipotoa wazo kwamba kwa nini msimalize tofauti zenu nyinyi wenyewe kama watumishi wa Mungu, nilimwambia ni wazo zuri sana. Nikamwambia hata niliporekodi statement kwa yule kijana aliyerekodi statement ambaye ni ofisa katika kitengo hicho, lakini dini yake ni Muislamu, na yeye alinisomea Korani ambayo inasema watumishi wa Mungu wanapaswa kusuluhisha mambo yao wao wenyewe. Sasa nikamwambia, kwanza wewe utakuwa mzuri sana wa kutuunganisha na Ng'ang'a, maana sasa hivi mahali ilipofikia tulikuwa marafiki na kwa sababu ya kukosoana nikijaribu kupiga simu hachukui. Kwa hiyo wewe utafanya vizuri sana kutuunganisha, wewe ambaye ni dini tofauti na sisi. Pamoja kwamba nikianza kusoma vipengee vya Biblia hapa vinavyonifanya nimkosoe, nyinyi hamtaelewa. Nyinyi mnaelewa vipengee vya sheria, na kwa sababu kwenye sheria aliyenileta ni huyu mwenzangu, sasa bado nyinyi ndio mnatakiwa muongee naye ili aje, ikiwezekana tuongee, tukishindwana tukubaliane kutokukubaliana na maisha yaendelee. Na kama mwenzangu ataona barabara ni hiyo ya mahakamani, bado tutaenda tu, hakuna shida. Lakini ni wazo zuri sana kwamba Wakristo tunaweza tukaongea tukamaliza mambo yetu. Niliulizwa maswali, mbona basi wewe ulipoona mwenzako kakosea hukumwendea?
ili mtatue matatizo yenu. Nikamwambia nilipiga simu na ilipopokelewa kwa ukali kwamba mimi sio rika yake, sio type yake, yeye yuko juu kuliko mimi, kwa hiyo nikashindwa. Nikawauliza sasa, na yeye kunileta hapa ndio suluhisho? Mbona na yeye hakunitafuta? Maana na yeye angenipigia simu. Nikasema lakini mabishano hayafai, kwa hiyo kwa sababu tu mmetoa wazo la kwamba tukutane, basi nyinyi mtafuteni, alafu tutaongea na yeye, itakuwa vizuri tukimaliza mambo haya vizuri. Kwa nini ni wazo zuri kumaliza mambo haya vizuri? Kwa sababu migogoro mingi iliyoko duniani inakosa tu wasuluhishi. Vita inayoendelea kati ya Israel na Wapalestina imekosa tu watu wa kukaa katikati na kureason pamoja na kujadiliana na kutafuta kosa liko wapi na kuombana msamaha. Na sisi wahubiri tunahubiri kwamba mpende adui yako. Kwa nini? Kwa sababu adui lazima alikuwa rafiki, alafu baadaye mkakosana mkawa maadui. Na unapompenda Yesu anamaanisha unampenda rafiki wako wa zamani. Kwa hiyo mimi naunga mkono, nikate story iwe short. Naunga mkono kwamba Apostle Ng'ang'a Jumatatu tukiweza kukutana kwenye kituo cha polisi, wamekubali kwamba watatupa kasehemu tuongee sisi wawili. Na sidhani kwamba matisho ya Ng'ang'a kwamba tukikutana atanichapa, sidhani kwamba anaweza kunichapa kwenye kituo cha polisi. Kwa hiyo nitaenda pale nikiwa na uhuru kabisa. Tukikaa na yeye tuongee, tuweze kumaliza tofauti zetu, basi tunaweza kuwasaidia hata wengine wanasiasa ambao walikuwa marafiki na baadaye wakakosana, na kule kukosana kwao sasa hawana mtu anayeweza kuwapatanisha. Kwa hiyo sisi na Ng'ang'a tukiweza kupatana, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na tukiweza kupatana, basi tunaweza kuwapatanisha na wengine pia. Na of course hatujakosana. Mimi kwa maoni yangu Ng'ang'a hana makosa kuongea aliyoongea kunihusu, na mimi pia kama Mkristo na yeye ni Mkristo, sina makosa kuongea niliyoongea kumuhusu. Lakini kwa sababu yeye amekimbilia polisi, na nimeambiwa pia hiyo Monday kama tutashindwa kukubaliana, hii simu itakuwa ni exhibit, na sijui kama watachukua ya kwake, lakini hii yangu nimeambiwa itakuwa ni exhibit, na mimi nitaihifadhi kama ilivyo, ili kama wataihitaji basi niwapatie. Na kwa sababu sina nyingine, ndio maana nimeona nije nifanye hii live leo, ili kama hii itachukuliwa kama exhibit, basi tungoje mpaka wakati nitakapopata ingine. Sitakuwa na wakati wa kuongea sana hapa kwenye mitandao ya kijamii. Ninachokuomba ufanye ni hiki: usituchonganishe, wacha kuandika message, "Hey, Ng'ang'a, peleke kabisa huyu afungwe." Sasa nikifungwa itakusaidia nini wewe? Ama mwache kuandika message za kuniambia we usikubali, simamia tu, usipatane na Ng'ang'a, Ng'ang'a ni mbaya. Hakuna mtu mbaya asiyeweza kuwa mzuri, na hakuna mtu mzuri ambaye hawezi kuwa mbaya. Cha msingi kama Wakristo hapa duniani tunapaswa kuonyana. Ukimwona ndugu yako anaenda ndivyo sivyo, unamuonya. Akikusikia umempata ndugu, akikataa unamwacha. Paulo kuna mahali alifikia akawaonya watu wakakataa, akamuita shetani, akamwambia huyu shetani, chukua hii, nimekupa huyu, nenda naye huyu, ametushinda. Kwa nini ni muhimu Wakristo kukosoana, wachungaji kukosoana? Ni kwa sababu Makanisa mengi kuna sheria ambazo zinatungwa za kuhusu makanisa yote, hata yale ambayo hayakukosea. Na kuna watu wachache ndani ya makanisa, wachungaji wachache ambao wanatumia neno la Mungu kimakosa kwa faida zao wenyewe, na wanafanya mwili wa Kristo, kanisa la Yesu Kristo, litukanwe kote duniani. Nashukuru Rais wa Kenya ambaye alisema, na nukuu kauli yake, alisema kuna sheria mpya kuhusu makanisa ambazo zimetungwa, lakini akasema anaheshimu katiba ya Kenya inayompa uhuru kila mtu wa kuabudu Mungu, na akasema kwa sababu ya uhuru huo ndani ya katiba atawaagiza wale waliotunga hizo sheria kali kuhusu makanisa, na hizo zimetungwa baada ya ile kesi ya Mackenzie na Shakahola. Na kwa sababu makanisa yote sio Mackenzie, sio Shakahola, basi rais amesema atayaagiza zile taasisi zilizounda zile sheria zitafute namna ya kuruhusu makanisa yawe na mechanism ya kujiregulate yenyewe, kujikosoa yenyewe. Na hatuwezi kujikosoa wenyewe kama hatutakubali mwili wa Kristo wenye viungo vingi, kila kiungo kifanye kazi yake. Kama kuna wakukemea akemewe. Kama kuna anayepindisha neno la Mungu aonywe. Kama kuna anayetengeneza miujiza feki ya uongo aambiwe na aambiwe aache. Kama kuna anayefanya uganga wa kienyeji kanisani aambiwe aache, atoke kanisani akawe mganga wa kienyeji wa kujiandikisha, maana serikali pia inaruhusu waganga wa kienyeji wafanye shughuli zao. Kwa hiyo hiyo mechanism ya kujiregulate wenyewe itatokana na watumishi wa Mungu kukubali kukosolewa. Itategemea watumishi wa Mungu, pia itahitaji watumishi wa Mungu tuwe na kundi la kutatua matatizo yetu la wazee. Hata mitume walikuwa wanatofautiana wakati wa kanisa la kwanza, na wakitofautiana hawakuwa wanapelekana polisi kwa CID. Walikuwa wanapanda kwa wazee Yerusalemu. Kwa hiyo kama ishu yetu hii, mimi nadhani ingempa Mungu utukufu zaidi kama ingetolewa polisi ipelekwe kwa wazee, akina Bishop Kitonga, wapo wazee wengi, akina JB Masinde, wazee ni wengi, hata akina Pius Muiru ni wazee pia. Waamue, sidhani kwamba itawashinda hiyo. Waamue jamani, kweli wazee, hizi sarakasi mnazoziona, watu kuangushwa angushwa na watu kuambiwa kwamba wanahitaji watoe kiasi fulani cha fedha ndipo wakombolewe, na mtu anatakiwa atoe pesa za kumkomboa mama na kumkomboa baba yake na kukomboa jamii yake na wajomba zake. Na hiyo sadaka ikitoka kidogo, mhubiri anachukua hicho kikapu anatupa hiyo sadaka nje. Hiyo ni bibiliko. Mbona Yesu alisema yule mama aliyetoa pesa kidogo Alikuwa ametoa nyingi sana, kwa sababu alikuwa ametoa kulingana na uwezo wake. Inakuwaje leo tukubali kwamba watumishi wa Mungu sadaka ikiwa ndogo haitoshi kulipia gharama, unaichukua unamwaga, na huyo aliyetoa ndio uwezo wake wa kutoa. Nilisema sitaongea mengi, lakini nimeongea mengi. Unisamehe kwa hayo mengi na kuomba maombi yako. Jumatatu tukikutana na Apostle Ng'ang'a, James Maina Ng'ang'a, lakini anapenda kujiita Komanda. Tukikutana na yeye tuongee, tukubaliane au tukubaliane kutokukubaliana, na maisha yaendelee. Tuombee ndugu yangu, Mungu akubariki. Na mimi naendelea kuomba. Nimechoka kidogo, ndio nimetoka polisi. Naomba tu nipumzike, ninywe maji kidogo hapa na kachai. Kwa hiyo kuanzia Mande msiponiona kwenye mitandao mjue kasimu haka kamechukuliwa. Ubarikiwe sana. Ni mtumishi wa Mungu Faustin Munishi. Asante kwa kunisikiliza.